Kwa leo tutaangalia sana kuhusu maagano, alafu ikimpendeza Baba, wiki ijayo tutakuwa tunaangalia kuhusu madhabahu. Natamani kama ni Mkristo usikose mafundisho kama haya. Ndio chanzo cha imani na nguvu yetu, maagano na madhabahu. Sasa swali la kwanza linaanza. Siku moja nilikuwa nimetoka safari usiku, nikawa nakuja na gari yangu usiku saa 6 saa 7 nakuja nyumbani. Nikafika hapo barabarani hapo, mnajua njia panda hapo kwa hii barabara ya kwenda kwa Pinda pale kuna kilabu cha pombe na nyingine nakwenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuta mtu anaogeshwa saa 4 usiku, saa 6 usiku. Wameweka ndoo, wako uchi. Mmoja amevaa kanga na mabega, anaogesha mtu. Yuko uchi yule mtu. Nikasimama, nikasema naona ndoto au naona uhalisia katikati pale. Nikasema kitu gani hiki? Nikaenda lakini nikiwa na sita. Hawakushtuka waliponiona. Wala hawakukwepa. Akaenda kuogesha huko anatamka mambo fulani. Nikasema pana kitu gani hapa? Nikatamani kupiga honi, nikasema sio kuhusu, yaache. Bwana Yesu asifiwe. Nikamshukuru Mungu alionyesha kitu cha tofauti. Nikaamua kuanza kuyasoma mambo yale nijue ni kitu gani. Lakini kabla sijamaliza, nimetoka hapo kwa nikapita, nikatafakari sana usiku mzima, nikipata shida kwamba nimeona mtu mwanaume akiwa uchi anaogeshwa na mwanamke ambaye amevaa nguo kama kanga. Nikatamani ningekuwa na simu ya kukumbuka ningepiga na picha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuwa na akili wakati huo, sijui kwa nini. Nilipofika nyumbani nikatafakari. Siku nyingine tena nilikuwa natoka kwenda safari asubuhi sana kwenye saa 10. Nikatoka hapa nikafika pale chini barabarani, palipokutana na barabara ile njia tatu, inaitwa barabara ya njia tatu, unapajua hapo. Ukitoka moja kwa moja hapo Muungoni kwenda chini kwenye kona pale. Nikakuta mtu ameinama ana vifuu vya vibuyu na nazi, sijui nazi vibuyu, sikumbuki vizuri usiku ule. Anafanya kitu fulani pale chini katikati. Nikapita. Nikasema ni nini kinaendelea katika ulimwengu? Lakini katika akili yangu nikajua ninapambana na nguvu za giza na Mungu ameamua kunionyesha kitu ambacho hakionekani katika ulimwengu wa roho, wa mwili. Kwa hiyo ikachukua hatua kubwa ya maombi kuvunja madhabahu za giza katika maeneo haya. Nilipokaa chini kutafakari, nikasema nitakapokuwa nafundisha somo linaitwa maagano na madhabahu, napenda nikwambie kitu. Kwa natamani uelewe, kwa sababu ndio mambo ya kiroho. Ngoja nikwambie, kanisani hapa hatuji kwa sababu tunakuja kula ugali, wala hatuli wali wala kuku. Tunakuja hapa kupokea mambo ya rohoni, hatuyaoni kwa macho, lakini ndio mambo yanaongoza ulimwengu. Ulimwengu tunaoishi kwa macho unaongozwa na ulimwengu wa roho. Matatizo mengi katika maisha ya binadamu yanatokana na ulimwengu wa roho. Nilipokuwa najaribu kutafakari zaidi, nikajifunza tofauti kati ya uganga na uchawi. Naenda kwa somo letu la laana na madhabahu, tutajifunza kitu. Tunaposema huyu ni mganga sio mchawi, na huyu ni mchawi sio mganga, tofauti yake ni nini? Kwa nini wanaitwa waganga wa kienyeji? Kwa hiyo nikajaribu kwenda ndani sana, nikauliza uliza wakina mama wanaojua ambao ni waganga wa kienyeji, nimeuliza uliza sana kujua ni kitu gani kinaendelea kule. Mmoja akaniambia vizuri, nikamwelewa. Ukisikia mtu anaitwa mchawi, ni mtu ambaye anatumia nguvu za giza. Mara nyingi anakuwa na chungu cha kichawi ambacho anatia kucha, anatia nywele, anatia usinga, anatia vitu fulani ambavyo anakuwa amepewa na mchawi mkubwa kuliko yeye. Katika wachawi kuna wakubwa. Kwa hiyo ukitaka kuwa mchawi mdogo unaanza taratibu, baadaye unaonyeshwa wa pili, wa tatu inabidi utoe sadaka, wa nne inabidi utoe sadaka mtoto wa mke, wa tano inabidi uoe mke, wa sita inabidi utafute wanawake wawili mabikira au kutafuta wanaume ambao wanafanya kitu fulani. Kwa hiyo kuna sadaka unazitoa ili kupata kiwango mpaka unafika unakuwa mchawi mashuhuri. Unaweza kubadilika hata kwa ngedere au ukawa nyoka. Kwa hiyo nguvu unaipata taratibu. Kwa hiyo lazima tupate kitu kinaitwa chungu cha kichawi. Bila kile chungu hakuna uchawi unafanyika, kwa sababu unatoa na mganga ambaye anakuwa ametamka mambo na kuhifadhi vitu vya kiroho. Ndio maana mchawi anaweza kuroga bila kuwa na chungu. Sasa inaweza kuwa ni chungu, siku hizi kuna briefcase, sio kadanganyika.
Na mchawi, mtu ambaye anakuondolea uchawi anaitwa mganga. Kwa mchawi anadhuru, mganga anatibu, lakini wote wanatumia nguvu za giza zilizozidi mwingine. Kwa kuna nguvu za aina mbili za giza, kuna nguvu za kuleta madhara, alafu kuna nguvu za kusaidia. Ndio maana mtu anapoanzisha biashara ambaye hajaokoka, haiwezekani ukaenda katikati ya Dodoma ukaanzisha biashara ya duka kubwa usiwe na mganga. Lazima aje aweke zindiko ili wachawi wakija wasifanye kitu. Fundisha mambo magumu kidogo, lakini ukielewa tena nakupeleka sehemu fulani. Twende taratibu, natamani uelewe na uyashike vizuri, kwa sababu utanielewa, itakusaidia. Ngoja nikwambie, labda nikwambie tu ukweli. Mimi nimesoma theolojia ya Kizungu. Kwa hiyo unaposoma theolojia haya mambo unaona kama ni hadithi za kutungwa, unaona kama uongo uongo, kwa sababu hayapo. Lakini unapokwenda kwenye maisha ya Waafrika ya uhalisia, ndio maana leo nikianzisha hapa ibada unaleta kocha zako, watakuja watu hivi, kwa sababu uhalisia wa maisha huko mtaani kuna uchawi. Wewe ukisema hakuna uchawi unajidanganya. Watu wanapokaa kwenye nyumba zao kuna uchawi. Ndio maana kabla hata nywele zako kesho asubuhi watu wataleta nyingi, kwa sababu wanajua unawasaidia, wamechoka na mateso ya uchawi. Ndio maana utajaribu kupinga, utasema haiwezekani, unaleta ibada za ajabu, lakini utashangaa watu wanajaa wengi zaidi, kwa sababu unaenda kutatua matatizo ambayo yako katika jamii ya uhalisia. Sasa ukienda na Biblia yako na theolojia yako hawakuelewi, kwa sababu unaongea lugha ya Kizungu sana. Wakati wenyewe wanapoishi huko mitaani wanajua kinachoendelea, wanajua kuna watu wanaoga katikati ya barabara usiku, alafu wanasema ni mambo ya kufikiria. Wanajua kuna watu wanapuliza mambo katikati ya barabara, wanajua usiku mzima walali kwa shida, kwa sababu kuna watu wanafanyia mambo mabaya. Ngoja nikwambie kitu, kuna wachawi ambao akikuangalia kwa macho yake kukutana macho, kisha mbele yako kigogo inaitwaje? Wagogo hapo hapo. Kigogo inaitwaje? Eti wagogo hapo au unajifanya mjui? Inaitwa jicho la kichawi. Akikuangalia hivi macho yakutana, amekumaliza. Wapo watu wa aina hiyo wamefika viwango vya juu vya kichawi na kishirikina visivyokuwa vya kawaida. Sasa inabidi utafute mganga, vinginevyo unakwenda na maji. Kwa unaenda kwa mganga, mganga naye anachofanya anatumia nguvu za giza hizo hizo, anajaribu kutengua. Sasa inabidi unapoenda kwa mganga lazima utoe sadaka, inaitwa dhabihu, ili angalau mambo yaweze kuwa sawa. Kwa ajili ya kufanya nini? Sadaka ni kwa ajili ya damu, kwa ajili ya kuwafurahisha wale mizimu ambao wanaitumia, au watu wanatumia mizimu. Ndio maana Biblia inasema hakuna mahusiano kati ya watu waliokufa na walio hai. Ndio maana kwenye Biblia wale mnaosoma, yule Sauli alipokuwa anataka kuinua Samueli, alikwenda kwa mganga wa kienyeji. Yule mama alikuwa ni mganga wa uchawi wa Endori, kama mnasoma Biblia, nyingine mjui. Akaanza kuita roho ya Samueli kutoka kuzimu. Labda utakiwa ujue kama kupeleka mbali sana, sijapenda neno tuongee, lakini tuwe taratibu. Ukifa mtu ambaye umeokoka, unaenda paradiso. Ukifa mtu ambaye unaishi katika dhambi, unaenda kuzimu kuteswa. Ndio maana mtu anakuambia nitakula nyama yako na nitakutesa mpaka utakoma. Na kesho wanakuwa wanakufanya utende dhambi, ukishakufa wanachukua mwili wako na roho yako na nafsi yako. Fimbo huko chini mpaka Yesu anarudi. Na bado unaenda kuzimu kufa milele. Ndio maana hukumu ya mtu anapokufa tu, aidha anaenda mbinguni kama alikuwa ni mtu ambaye anaishi maisha ya Kikristo ya kitakatifu, au anaenda kuzimu kuchapa fimbo. Wachawi hawamalizi hivi. Ndio maana kila nyama ya mtu wanaendelea kumtesa. Ndio nasikia mtaani amechukuliwa msukule. Sio kwamba ni hadithi. Usizani kwamba ukisikia habari za msukule ni za kupita. No, kuna mtu anakufa kifo cha kawaida. Lakini kuna mtu anakufa kifo kwa sababu amemchukua katika ulimwengu wa roho kichawi. Wewe unajua Mungu anajua. Mungu ndiye anapanga kifo. Nani anakuambia? Nitakueleza kitu. Ndio ni somo gumu kidogo, lakini nataka tuende mambo kwa juu.
Sababu kijua itakusaidia kuweza kuishi vizuri. Na itajua unaposema Baba kwa jina la Yesu navunja nguvu za giza, utavunja kwa nguvu kubwa. Utakasema Baba kwa jina la Yesu navunja. Wewe tunaishi katika ulimwengu ambao ni tofauti. Sio unaona kwa macho, kuna vitu vingi vimejificha nyuma pazia huvijui. Sasa tuende taratibu kwenye somo hili. Kisha nenda kwenye swala zima la maagano uweze kuelewa. Agano ni kitu gani? Agano ni makubaliano. Njoo baba. Njoo. Njoo. Simama. Wewe mtoto njoo. Wewe, huyo huyo. Huyo. Njoo. Njoo. Nitumie mfano mwingine. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo, usiogope, nataka nitoe mfano mnielewe. Njoo. Njoo, njoo, sogea, sogea. Sogea. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Sasa Amani yeye anaishi sasa hivi. Chukulia amepata matatizo ya kiafya au matatizo makubwa. Huyu hapa ni mganga. Kwa baada ya kupata shida kwa miezi 6, akaona ndugu zake wakamchukua wakampeleka nyumbani kwa nani? Kwa mganga. Njoo. Wewe ndio mganga sasa. Simama baba. Kwa hiyo hapa ndio mganga sasa. Amekaa kinamna namna. Mungu akubariki. Haleluya. Kwa hiyo ndio mganga. Amani ametoka nyumbani, ndugu zake wamekuja wamembeba wamemleta kwa mganga. Anamwambia mganga, sikiliza, nina matatizo ya kiafya, ninaanguka anguka, ninapata shida, nisaidie. Mganga anamwambia Amani, nenda kaletee kuku wawili weusi. Alafu huyu mganga anaposimama hapa anaanza kutamka maneno. Anachukua chombo chake cha kichawi. Wewe kushughulikia ndugu zako fulani fulani. Haya twende. Anaenda kuchukua kuku watatu weusi. Mwingine akaambiwa lete ng'ombe mweupe, sijapata. Yesu asifiwe. Siku hizi unaleta hela. Unakwambia ng'ombe moja 200,000. Kwa hiyo Amani anakuja kwa yule mganga, mganga anaangalia Amani kiulimwengu wa roho, kwa sababu mganga anatakiwa nguvu za giza. Kwa anagundua kwamba kuna watu wamemzuru kwa sababu ya uchawi na ushirikina. Ngoja nikwambie kitu. Amepata wapi? Amani siku ile alikuwa ametoka nyumbani, anakwenda kwenye kibaa, kilabu cha pombe. Akawa anapita barabarani hapo, Mtogole hapo. Kumbe pale barabarani watu wameweka mitego ya nguvu za giza. Wachawi huwa wanakutana katikati ya barabara, ndio nilichojifunza. Mikutano yao inafanyika kwenye njia panda, njia tatu au njia panda, ndio maeneo makubwa ya msingi, kwa sababu wanatawanya nguvu za kichawi upande wa kushoto na kulia. Kwa unaweza kuwa unapita kitu kimekupata. Unashangaa ulikuwa mzima, ghafla umebadilika. Ulikuwa na akili nzuri, ghafla unaanza kuwa mtu wa ajabu, unakunywa pombe mpaka asubuhi. Ulikuwa unapenda mke wako, kufukuza mke, kufukuza na watoto. Umebeba mzigo. Kwa Amani alipokuwa anapita akakutana na nguvu ambayo ikamaliza nguvu zake, magonjwa, kwa sababu wachawi kazi yao ni kuleta mateso. Wachawi wana vitu viwili, wanaweza kukuua au kukuletea mateso. Wanafurahia wanaposikia fulani anazikwa au anapata mateso. Wakikaa wanacheka, ukisikia kicheko cha kichawi unaweza kushangaa. Tumemweza sasa. Kwa unapoumia wanasikia raha. Ndio furaha yao moyoni mwao. Kwa Amani anapoona anaona msaidia huyu mtu. Huyu bwana akileta kuku wawili, anamwambia sikiliza sasa masharti yake. Mtoto wako yoyote wa kwanza lazima awe sadaka yetu, tunamla. Mimi nisaidie tu. Sharti la pili, unatakiwa uwe wake wanne. Sharti la tatu, unatakiwa ulale ukiwa umeangalia kaskazini. Kazi ya shetani ni hiyo. Na mimi nakubali. Sharti la nne, kila baada ya uzao wako wa pili katika kizazi chako lazima atokee mganga wa kienyeji tunamtaka sisi kwa ajili ya kazi yetu. Anakubali. Anachinja kuku, anamtamkia mambo. Amani anashangaa tu kuna nguvu imeingia, yuko mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hatokei. Kwa Amani anaanza kuishi Katika maisha yake kawaida yuko mzima, lakini anasahau kwamba alikuwa na maagano alikwenda kwa mganga. Kwa anazaliwa mtoto wake wa kwanza, anashangaa anaenda kumzika baada ya miezi mitatu. Anakuja kanisani, mchungaji niombee, mchungaji niombee, mtoto anaondoka. Anazaa mtoto wa pili, anakuwa kichaa kwa sababu anatoka kwa mganga kienyeji. Anaenda shule, shule anakataa, hawezi kusoma kwa sababu ni mikataba. Inaitwa mikataba, ameingia na mganga kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo ambayo yanatokea kwenye maisha ya mtu. Anashangaa anazaa mtoto wa kike, anachukua mimba. Wataomba na kuomba, kuna mikataba ilishaingia, mikataba ya damu. Kwa atazaa mtoto wa kwanza, unashangaa mtoto shule haelewi. Kumbe ni mganga kienyeji, hawezi kwenda shule. Kwa sababu hawezi kwenda kwenye mganga kienyeji, unashangaa anaanza kuwa mwizi. Baadaye wanamuua. Kwa sababu kuna kitu kimeingia kati ya mganga kienyeji na uchawi uliokuwa ndani ya shamba ya shamba. Ya mama. Ndivyo nguvu za giza zinafanya kazi. Ndio maana unapokuja katika maombi utakuza umekwenda kwa mganga kienyeji. Mimi nimejua, mwingine anakuambia sijawahi kwenda, kumbe anakudanganya. Na unapoanza kuomba Mungu anakuambia wewe anakudanganya. Kwa unampa pana, pana nani baba, kwa jina la Yesu saidie mtu nenda zako. Simama kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuambia chochote. Simama kwa kujificha. Na mimi nakaa kimya, siwezi kufanya chochote. Kuna mengine naweza kukuambia, watu wengi ukiwaambia wanakasirika. Kwa kama mchungaji unaona kaa kimya, unaendelea kumwombea. Kuna mtu kabisa anakuja anashika fulani, Mungu anakuambia huyu ni shetani. Anakuja kanisani huko anashiriki mambo ya kishirikina. Lakini njia nyingine ambayo Amani anaweza kupata matatizo sio tu kwa mganga kienyeji. Amani anaweza kuwa kwenye ngoma za kigogo. Wanacheza usiku mzima. Alafu yule mama ambaye ameita ngoma kwa ajili ya kucheza mtoto wake ni mchawi. Kwa anachukua nyama ya albino au nyama yote nyingine, anaitamkia madhara, anatia kwenye chakula cha kawaida. Kwa mnakuja usiku mnakula, ya chakula kitamu sana. Kimeumbwa vizuri. Unaingiziwa mavitu, mikataba bila kujielewa. Unatoka pale unashangaa ni magonjwa baada ya magonjwa, maradhi baada ya maradhi. Watoto walikuwa salama, nyumba ilikuwa salama, unashangaa mambo yanaanza kuharibika. Kwa sababu kuna mikataba ambayo anaingia mtu bila kujijua. Kuna kina mama alikuwa anahitaji mtoto, akaenda kwa mganga wa kienyeji, akamwambia kila mtoto wako akizaliwa anahitaji mtoto. Kwa watoto wote wanaingia kwenye mkataba. Yule mganga anachotaka kifanyike anakifanya. Sasa kuna wabaya zaidi, anaweza kuwa mganga wa kienyeji pia mchawi. Waganga wa kienyeji lazima mchawi mara nyingi. Ila aamue kwenda kwenye uchawi. Ndio maana nakwambia yule mwenzetu sio mzuri sana, kwa sababu anaua watu. Ila sisi tunasaidia watu. Wote ni wachawi tu. Ila mmoja anasaidia watu, mwingine anaangamiza watu. Kwa hiyo inabidi wakufikirie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikaketi. Mimi sio waganga kienyeji. Poleni kwa jina la Yesu. Asante. Kwa hiyo nataka nitoe mfano huo uanze kunielewa ninachokiongea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ukiwa Mkristo unaokoka vizuri, usipende kula kula. Karibu karibu, karibu karama karibu. Jiulize mtu ni nani ananipa hiki chakula. Sio kwamba ukatia kataa kwa hekima. Ndio tumbo langu linaisha. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unajisikia tu kuja nitafute kitu kingine. Wakati mwingine unachopewa kitu chakula mkononi, unaenda kubadilisha, unachukua kingine. Hata kama unajua. Ndio maana kama huwezi kujizuia kwenye chakula, sema kwa inatumika sana kwa ajili ya kukamatia watu. Wakikushinda kwa njia za kawaida, wanaingia kwa njia ya chakula. Wakikushinda kwenye chakula, wanaingia kwa njia ya maji. Wakikushinda kwa njia ya maji, wanakuletea ndoto. Kwa unapokuwa katika mitaa kama huko, unaishi Zuzu, usizani kwamba uko peke yako. Kuna timu ya waganga wanakutana vikao. Ndio maana ukipita nyumba nyingi kuna vitu vitatu. Unakuta wameweka chungu juu. Usiseme chungu kimekaa, ni mlinzi wa nyumba. Mwingine unaitwa mti wa ulinzi, unawekwa mbele ya nyumba ili kuzuia wachawi wanapokuja wasizuru nyumba. Kwa hiyo mganga kazi yake ni kukupa kitu cha kulinda. Ndio maana watoto katika mitaa, katika jamii wanapewa ilizi kwa ajili ya kuwalinda. Kuwalinda na mashambulizi ya wachawi na washirikina. Ndio maana mtoto anapozaliwa tunamweka wakfu mbele za Bwana. Kwa nini tunamleta mikono, tunamwekea mikono mbele za Bwana? Tunamwekea ulinzi wa Mungu. Sio kwamba wanampeleka kwa mganga ili kuwekea ilizi, wanakosea. Hawana namna, kwa sababu hawamjui Mungu ambaye tunamtumikia. Vinginevyo mtoto hawezi kulala. Vinginevyo mtoto anapata degedege na komaa. Sio kila degedege ni kwa sababu ya ugonjwa wa malaria.
Ukasema kwamba sijui na nini, upo. Ila nitakuelekeza njia ya kuweza kufanya ili unielewe vizuri. Kwa kwenye uchawi na uganga kuna maagano. Unaweza kusema umekuwa na uchawi, umekimbia uchawi, ulikuwa unaloga usiku mzima. Wachawi wanakuja mtaa. Nakumbuka mama mmoja alikuwa anasema usiku wakati wamelala, ikaja mibundi. Usiku mzima. Zamani sisi tulikuwa tunasema mtu anakufa. Yaani kwa sio kama nini? Maana ni mkutano wa wachawi kuja kufanya kazi zao. Wameofanya mkutano wao katika mti wao katika nyumba yao. Na kweli baada ya siku mbili utashangaa kama hujakaa vizuri umeondoka au umeondoka mtu wa maana katika nyumba. Au unashangaa hapo usiku mzima anakuja paka. Analia kwa namna ambayo kama mtu mzima. Sio nini, ni nguvu ya wachawi wanaita kwa ajili ya kusherehekea mauti ya mtu. Kuna kitu jambo la kawaida kawaida, mpendwa katika Bwana ni nguvu, kuna nguvu zipo za giza zinafanya kazi. Ulimwengu wa roho una mambo mengi ambayo ni makubwa kuliko unaweza kuzani. Ndio maana ikitokea mchungaji leo nimeanzisha kanisa hapa, nikasema sasa kuanzia leo njoo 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 na udongo na uombea, atakuja watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu yanakutana nayo. Ndio maana kwenye chungu cha kichawi, ngoja nikwambie kitu kingine katika chungu cha kichawi wanachoweka. Wanaweka kucha za watu na ndio leta nguo kucha, yaani watu wanataka kushughulikia. Huwa wanatia mle ndani kile kichungu. Kikiwa kidogo wanakivunja kinakuwa kikubwa, wanakiongeza. Na baada ya miaka mitatu kinaisha nguvu mpaka mitano. Inabidi waende kutafuta nguvu. Ndio utasikia mtu katika ukoo amekufa au yeye amekufa mganga. Kwa sababu anakwenda kutafuta nguvu, kuna mawili. Anaweza kutakiwa kutoa sadaka ya ndugu yake mmoja wa maana, atakiwa kutoa sadaka ya mke wake au mtoto wake au mtu anayempenda mama yake mzazi. Kwa anakosa ile kitu, ile nguvu inamrudia inamaliza. Ndivyo anafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Akipata ile nguvu anaingia kiwango kingine. Kwanza anakuja kuchukua mambo kwenye watu wanapopita. Ndio maana sisi wanatafuta unyayo wa watu. Ukichukua unyayo wa mtu ukatia kwenye chungu cha kichawi, maana yake unamkamata. Ndio maana watu wanataka kulogana katika mitaa, wanakwambia nimetoa unyayo wake. Akipita tu tafuta mfuatilie. Akivua viatu tutafuta niletee. Anaenda kusoma udongo, wanakuja nao kwa mganga, wanatia kwenye chungu. Ndugu yangu, kama hujaenda kwa mganga mwenye nguvu kuliko yeye, imekula kwako. Utoki hapo. Ndio inaondoka hiyo. Ulimwengu huu unaongozwa na vitu vya ajabu kupita kiasi, sio kwa namna ambavyo unajiona. Ndio maana agano ambalo lina nguvu kuliko yote katika maisha ya mwanadamu ni agano la ndoa. Ndio maana mtu ambaye anashirikiana na mke wa mtu au mume wa mtu, madhara yake ni mabaya kuliko jambo lolote duniani, kama yule mtu anajielewa. Kwa sababu kwa kufanya hivyo unajiweka katika mlango wa shetani kushughulikia kirahisi. Akija mchana usiku umetoka kanisani, Baba, katika jina la Yesu. Akija nakuta unafanya mambo ya ajabu. Unajua anafanyaje? Wala wajiulizi maswali. Ukitaka kulindwa na malaika, usimwangalie, lakini huyu mtu anafanya nini? Wanamwachia. Ndio nasikia mtu anasema ameokoka, lakini anakuwa maisha yake ya ajabu ajabu. Hamna ulinzi wa Mungu. Kwa sababu ni maagano ya damu. Ni maagano ya damu. Ndio maana Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili au mwanaume hana akili kabisa. Kwa sababu unajiweka katika mlango ambao uko wazi kwa ajili ya shetani kukupiga vizuri. Ndio maana tunabariki ndoa. Kwa sababu ndoa ambayo haijabarikiwa ina maana na milango ya shetani kuweza kupita. Wachawi wanafanya mambo yao katika mtaa, katika sehemu, wanakupiga kirahisi. Lakini unapoweka unaizuia kwa damu ya Yesu na kuikinga, ina maana unaweka ulinzi wa Mungu. Tunasema nani anaweza kudhurika na wachawi? Nani anaweza kudhurika na waganga? Nani anaweza kudhurika na washirikina? Kama unajua katika mazingira yanaishi tunaoishi nayo, waganga wako wengi na wanatumia njia za kuroga, kuzindika, maapizo, matambiko kwa ajili ya kusaidia watu. Lakini nguvu wanayotumia sio ya Mungu, wanatumia nguvu za giza, wanatumia majini na mapepo. Ngoja nikwambie, ukisikia kwenda kwa mganga, Mizimu. Anasema watu walikufa zamani, wagogo walikufa zamani, anawaita. Nasikia kitu alikuwa ni sio kwamba anasema, lakini sio kwamba ni watu walikufa zamani, anasema mapepo na majini. Bwana Yesu asifiwe. Ila wanajiwakilisha katika sura za watu kwa sababu huwezi kuona. Kwa anapowasiliana nao unashangaa mtu anaweza, wewe umetoka sehemu fulani, ndio. Wewe una mke na watoto watano, ndio. Ah, huyu mganga kiboko. Sio kwamba hajui, anatuma taarifa zinaletwa. Wewe si mwaka jana ulikwenda sehemu fulani, ndio. Haya, tatizo lako limeisha. Sasa ukutana mganga mzinzi lazima akulale. Ukutana mganga ambaye ana tabia nyingine chafu chafu, lazima akumalize kwa namna hiyo. Kwa sababu wanakuwa na maroho na mapepo na wenyewe. Kabla hujajua unashangaa umebeba vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana ukipita mtaani siku hizi kuna moja ndio tangazo pale, ikabidi nikemee sana, lakini nikasema tumeanza kuingiliwa. Kibao mganga kutoka Ufipa, mganga kutoka Ogogo, ametoka wapi? Sehemu ya kwanza misheni kutoka wapi? Mvumi, kiboko, matatizo ya ndoa, kumfuta mpenzi wako, kumrudisha mume aliyepotea, kuongeza utamu wa ndoa, kuongeza akili unapokuwa unasoma shule, kumchanganya akili mpenzi wako, kukamata mke. Ndio maana kule Njombe wana uganga mbaya sana. Ukienda kwa mganga Njombe, kuna kitu kinaitwa tego. Unajua tego? Kwa hiyo hawakupigi. Ukiona mtu amekufanyia mabaya, unakwenda kwa mganga anakuambia okay, nani anaitwa fulani? Okay, anakuandikia. Kalete kitu fulani. Hawampigi tu mtu mmoja, anakupiga wewe na ukoo wako. Kwa kama kufuta nafuta wazazi wako, familia yako. Kwa wengine wanakuambia mke wangu asiguswe na mtu. Akiguswa na mtu, yule mtu anapigwa tena. Kwa mtu anasema amepata mke, amepata mwanamke au amepata mwanaume, alafu ile tendo anaanza kufanya kazi, anaanza kuondoka mtoto wake, anaanza kuondoka naye. Ndio kabla hajajua familia nzima imezima. Inaweza kuchukua miaka 3, inaweza kuchukua miaka 5, lakini kila mwaka ni msiba. Kila mwaka ni msiba. Kila mwaka ni msiba. Kila safari ni msiba, kwa sababu ameweka tego la kiganga. Sio mambo ya kufikirika. Nataka utambue kwamba yapo katika ulimwengu wa roho. Kwa mtu ameandika kufanya kitu fulani, kutegua kitu fulani, kuzindika nyumba na kadhalika na kadhalika. Ni waganga wa kienyeji. Lakini mara nyingi wanafanya kazi kwa wakati mwingine wanaweza kubadilika wakawa ni washirikina. Mara nyingi wanahusika katika maeneo ya uzazi, kukosa mtoto, wanakamata wale watoto. Maeneo ya nguvu za kiume siku hizi, maeneo ya biashara au kazi, unataka kupanda cheo, basi unawapa shiriki, wanakusaidia. Lakini pia maelekezo mbalimbali wanatoa kama vile kuzindika nyumba, kuzindika ofisi. Unashangaa mtu ameingia ofisini saa 11 asubuhi na anaanza kuzunguka. Siku moja nilimkuta mmoja akati anafanya ofisi moja, nakuta anazunguka jengo mara tatu. Baadaye akili ikanijia, anafanya ushirikina ili apate cheo. Mwingine tulikuwa tunafanya naye kazi, walinzi wakanifuata asubuhi, mwambie anajua mimi nimeokoka, najua ni mchungaji. Akaniambia bwana, jamaa amekuja na mbuzi usiku sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia ofisini kwake, wakachinja, wakasawazisha, wakasafisha. Watu wanaishi hivyo. Ndio maana ukiwa ujielewi unakwenda mwingine shule ili aweze kufaulu mtoto wake. Anaambia ukienda shule katafute kucha za wenzako, katafute nywele za wenzako. Ndio maana kuna mtoto shule anapigana na mwenzake chokozi chokozi, akakamata nywele ya chini anatia mfukoni. Nani ana akili darasani kwenu? Fulani fulani, naye akaleta nywele yake. Au tafuta uwayo wa mguu wake, ndio njia rahisi. Kwa njoo njoo fulani, njoo tukacheze huku. Sio kila kucheza kunamaanisha ni kuzuri. Mwenzako kazini. Kabla hujajua unakuta mtoto ambaye alikuwa darasa anapiga grade 1 anaanza kuporomoka. Baadaye ataki shule, baadaye anaacha kabisa. Jamaa washatia kwenye chungu na wamemshughulikia vizuri, hawezi kutoka. Lakini maeneo mengi yanafanyika uganga, uganga mwingi au uchawi unafanyika njia panda.
Kwa hiyo uchawi na uganga vyote vinafanyika njia panda. Kwa hiyo nilimkuta anaosha usiku, sio kama ni walikuwa wanamfanyia uganga. Alikuwa na matatizo mengi kwenye nyumba yake. Kuna sehemu nenda kumfuatilia. Kwa hiyo akaamua kumsaidia. Kwa sababu yule mtu nilikutana naye katika ulimwengu wa roho na nikamuuliza maswali mengi. Walikwenda kwa mganga, mganga akamwambia tukutane saa 6 usiku, ndio mizimu inakumwelekeza. Na lazima uje uchi mara tatu, siku tatu mfululizo, usiku wa giza nene. Wanapomtilia madawa, wanaachia zile nguvu, wanaziachia zile nguvu. Kama nisikize kwa makini. Kama mtu alikuwa na matatizo kwenye biashara, zile nguvu zinaachia kwenye njia panda. Kwa hiyo unapopita mwingine unajua biashara yako inaenda vizuri, unakanyaga. Unabeba biashara mkosi. Wanaachia yale mapepo katika njia au katika barabara au katika miti. Kwa hiyo unashangaa ulikuwa na afya njema, yale magonjwa yanatoka, mtu anatafuta mtu mwingine amuingie. Ndio maana Mungu anafanya kazi katika namna moja tofauti sana, ndio uelewe. Lakini pia wanafanya kazi